Cheza, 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 cheza. Tuende. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Mungu kama wewe.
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 Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Bwana.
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 Sema Bwana.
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 Sema Yesu.
Oh Yesu.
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 Oh Yesu.
Yesu.
Sema Yahweh.
Yahweh.
Yahweh. Sema Mungu.
Mungu.
Mungu. Sema Mungu.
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 Sema Bwana.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa mbinguni. Cheza. Tuchezee Mungu huyo aliye hai. Twende. Cheza. Rukia Yesu, ruka, ruka, ruka. Twende. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh uinuliwe, Yahweh utukuzwe, Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yuda hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, kuna kama wewe?
Simba wa Yuda hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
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 Hakuna kama wewe.
Shangilia Yesu kwa shangwe na vigelegele. Cheza. Twende. Chezea Yesu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Haya, turukie Yesu juu. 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 Turuka, ruka. Twende. Rukia Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe umetenda mema.
Ainuliwe Mungu wa miungu, ainuliwe ametenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ainuliwe, atukuzwe Bwana wa mabwana, atukuzwe ametenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, utukuzwe umetenda mema.
Utukuzwe Yesu, uinuliwe Mungu wenye nguvu, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Yesu, uchezewe Bwana wa mabwana, uchezewe umetenda mema.
Uchezewe Bwana wa mabwana,
Uchezewe,
umetenda mema.
umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Ametenda mema.
Umetenda mema.
Ametenda mema.
Umetenda mema.
Ametenda mema.
Umetenda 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 mema.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ndio.
Shangilia Yesu. Shangwe, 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 shangwe.
Umetenda mema Yesu. Cheza, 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 cheza.
Hallelujah.
Ndio, juu, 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 juu.
Yesu, bia Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu. Oh, Ngai wakwa nĩ mwega, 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 Ngai nĩwe wanjũmbire, nĩwe wanjenire, nĩwe wanjenire, nĩwe wanjenire, Ngai rĩrĩa ndarĩ mwĩhia, rĩrĩa ndarĩ mwĩhia, ũkĩnyita guoko, guoko, ũkĩnyita guoko, ũkĩnjĩra tũthiĩ, tũthiĩ, ũkĩnjĩra tũthiĩ, tũthiĩ kaurũke, rũke, tũthiĩ kaurũke, tũthiĩ mũciĩ ũtarĩ thĩna, thĩna, mũciĩ ũtarĩ thĩna, mũciĩ ũtarĩ thĩna. Haleluya, bia Yesu, bia Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, ibia Yesu, pigia bia Yesu, bia Yesu, bia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, ruka, rukia Yesu. Yego shai mwathani wa theru, utumbeteria ithi rũgendo rũkire kũthira, twambate na mwĩrĩ rogocai gocai, mathĩna mathiĩte kũthira, ngiri na ngiri cia wonokio cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ, ngiri na ngiri cia wonokio yeni cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ, rogocai gocai Ngai witũ gocai, yeah. Tũikaraga na ngoro theru twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, gĩkũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩake no rĩgo cai gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte kũthira, twambate waro gocai gocai Ngai witũ gocai thĩna mathiĩte kũthira, twambate na mwĩrĩ. Rĩu tenie teni rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie teni rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie ndĩraina rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie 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 rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie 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 rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie ndĩraina rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie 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 rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie ndĩraina rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie tenie rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie tenie rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie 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 rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie ndĩraroga rĩu nĩ Mwathani, rĩu tenie ndĩraina rĩu nĩ Mwathani. Piga.
Kwa Yesu. Imbia Yesu, imbia Yesu. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, tukiimba Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Lakini kupitia hizo ibada Mungu alinifungua na akanipea kazi.
1, 2, 3, 4, Jesus.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri sana. Anasema kupitia yale mafuta ya siku tatu za Sunday zilikuwa zimefuatana, yeye alifunguliwa hapo na akapata kazi.
Ushuhuda mwingine, kuna ile Sunday ya Thanksgiving, na mtumishi wa Mungu akasimama akasema kuna watu wengi wamekuwa wakilalamika hata katika ndoa zao, hawana nafasi ya kushukuru Mungu, hata kama ni kwa ndoa, hata kama ni kwa nini.
Ehe.
Na mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa nalalamika kwa ndoa yangu, bwana wangu afanye hivi, afanye hivi. Hakika nilitubu, maana tuliambiwa tutubu na Mungu atatusamehe na atatutendea mema. Nilitubu na hakika nimeona Mungu, maana amebadilisha bwana yangu. Sifa na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu haya madhabahu ni kwa maana amenitendea. Ndugu zangu wameishi na kesi ya shamba tangu aachiwe na baba yangu, mali alikuwa amewaachia, na kama wiki mbili zimeisha, hiyo kesi imeisha. Sifa shukrani zimrudie huyu Mungu wa haya madhabahu.
Yes.
Wapendwa, ningehimiza na kuwapea moyo. Sikiza sana vile Roho wa Mungu anasema kupitia mtumishi wake. Maana nilikuwa nakuja ibada za unduma, Mungu anasema atabadilisha bwana yangu, lakini hakuwa anambadilisha, maana nilikuwa nalalamika sana. Wakati nilijua kutubu na Mungu, kushukuru Mungu, nilipata hiyo nafasi ya bwana yangu kubadilika. Kwa hivyo msiwe mnalalamika hata kwa hali yoyote ile unapitia, pata nafasi ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Mpigieni Bwana Yesu makofi yaliyo mazuri sana.
Asali ya Kanani.
Tuibague, tuibakue, bakue. Tumewacha na maboga yao, ona wamebaki na matango yao, hao wa Misri na pilau lao, tumewaacha na uchawi wao, ona wamebaki na miungu yao, tumewaacha na ushamba mbamba mbamba, ona wamebaki na ushamba mbamba mbamba, tumewaacha mbali sana, wakichungulia wakitutafuta, hata kwa tunguli, hata kwa tunguli, wana hata kwa uchawi. Lelelele, ame, haleluya. Moto umewaka, vita vimekwisha, ushindi tumepata, mbingu zimefunguka. Tumepiga kambi, tunataka ushindi, sisi hatushindwi, Mungu wetu ni fundi.
Kajua kale, amani ile, furaha tele, furaha tele, ona uzima ule, na maziwa yale, ona asali tele, mafanikio tele, kajua kale, kajua kale, na ushindi ule, uzima ule. No, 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 eh, yeah. Asali tumeiona, pakua, asali inatiririka, mwa mwa mwa, leteni na masufuria.
Kuonewa kumekwisha, ni saa ya baraka. Kuonewa kumekwisha, ni saa ya baraka. Kufinyiliwa kumekwisha, ni saa ya baraka. Kukandamizwa kumekwisha, ni saa ya baraka. Kufinyiliwa kumekwisha, ni saa ya baraka. Tumebarikiwa, tumeinuliwa, tumebarikiwa, ni saa ya kicheko. Lazima ubarikiwe, lazima uinuliwe, lazima ubarikiwe, lazima ukumbukwe, lazima uwe na magari, lazima uwe na majumba. Yakobo, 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 mimi ni Mungu wa Betheli. Hey, hey. Mimi ni Mungu wa Betheli. Hey, hey. Nimefanya agano na wewe. Hey, hey. Nimefanya agano na wewe. Hey, hey. Huko ulikotia mafuta. Hey, hey. Huko ulikotia mafuta. Hey, hey. Mimi ni Kile kilicho chako ondoka. Haya mabe. Beba, beba, beba. Haya twende. Mungu amekusudia baraka ya. Haya tawe.
Dudu munye mabosotwa.
Haya mabe.
Miurisho mabosotwa.
Haya twende.
Ngayene minosotwa.
Haya tawe.
Mabe, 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 mabe.
Haya mabe. Tawa, tawa, tawa. Haya twende. Tawa, tawe, tawe. Haya tawe.
Dudu munye mabe.
Oh. Haya mabe.
Miurisho nganasha.
Haya twende.
Heye, heye, heye.
Haya tawe.
Heye, heye, heye.
Haya mabe. Haya twende. Twe, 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 twe. Haya twende. Come on. Aha. Haya twende. Twende, twende. Haya tawe. Tawe. Haya mabe. Mabe, mabe, haya. Haya twende. Mungu amekusudia baraka. Haya tawe. Toka mahali uliko sasa. Haya mabe. Twende ng'ambo ya pili. Haya twende. Malango yako wazi. Malango yako wazi. Mungu amesimama katikati upande wa. Twende, twende, twende. Haya twende. Twende, twende, twende. Haya tawe. What? Twende. Haya mabe.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Ilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema Bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Kabisa na Mathayo 16 mstari ni wa 8. Leo tunataka tu nihubiri mambo ya neema, sababu watu wengi hawana neema, ndio sababu maisha inakuwa ngumu sana. Sema big amen. Ukiangalia maisha ya mtu anaitwa Petro, Petro alikuwa na ujuzi wa kuvua samaki. Petro alikuwa ni mwanabiashara. Petro alikuwa na ujuzi wa kukaa na mashua kwenye bahari, lakini hiyo haikuweza kuinua maisha yake, na hiyo haingefanya majina yake yaandikwe kwenye Biblia siku ya leo.
Oh yes.
Lakini neema ya Mungu iliposhuka juu yake, Petro akaambiwa, Petro, kuanzia leo, haleluya, hautakuwa mvuvi wa samaki.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Petro, njoo sasa, nitakufanya mvuvi wa watu.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Neema ikabadilishia Petro maisha, ikamtoa kwenye siwa, kwenye maisha ya kuhatarisha kwa baridi na kwa maji, ikampeleka nchi kavu.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Petro akatangamana na watu wakubwa, maisha ya Petro yakabadilika, na neema ikashuka tena juu ya Petro, sababu Petro alitunza neema ya kwanza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Neema ya pili ikashuka ikamwambia, sasa Petro sikia, kuanzia leo Petro, nitakujenga, nitakufanya mwamba, nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Sababu ya neema.
Ndio.
Natangaza neema ya Mungu ishuke juu ya maisha yako.
Neema. Yes.
Kuna mambo umefanya hayaya kusaidia, kuna vitu umejaribu zimekataa kuinuka, kuna maisha umesukuma miaka mingi, lakini leo neema ya Mungu ikushukie, ikupatie kitu ambacho hata mapepo yakisukuma hawataweza, hata majini wakipiga hawataweza, hata wachai wakipiga hawataweza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Inaitwa neema ya Jehova.
Neema.
Sema neema.
Neema.
Hiyo neema inafunguanga milango ambayo ikifunguka hata wewe mwenyewe huwezi ukaeleza vile ilivyofunguka.
Ndio.
Neema ya Mungu inainuanga mtu kutoka level ya chini, inamweka level ya juu.
Yes. Ndio.
Hata huyo mtu ukimuuliza uliinuka aje, anakuambia hata mimi sielewi.
Yes.
Ni kwa sababu neema ya Jehova haieleweki, lakini matendo ya neema yanaonekana.
Ndio. Neema. Amen.
Matendo ambayo Jehova anatenda yanaonekana wazi wazi.
Oh yes. Hallelujah.
Soma baba.
Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa 18.
Inasemaje?
Basi nitasoma nami na kuambia, wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya umwamba wako wewe Petro
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
nitajenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda, haitaliweza.
haitalishinda. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu waliajiriwa kazi, milango ya kuzimu ikaweza ile kazi.
Ndio. Yes.
Kuna watu walipata promotion, milango ya mateso ikakuja ikasukuma promotion ikaenda chini.
Oh yes.
Kuna watu walipata ndoa, milango ya kuzimu ikapiga ndoa ikamaliza.
Ndio. Yes.
Kuna watu ulipata gari, ukapata shamba, ukajenga nyumba ikakwama.
Ndio.
Ni kwa sababu neema ya Mungu haikuwepo.
Yes. Ndio.
Lakini sasa kuanzia leo Jehova anasema ile neema anaachilia juu yako, ile neema Bwana anakupatia ni neema watu wenu hawakuipokea.
Leo. Ndio. Oh yes. Ndio.
Neema Petro aliyoipata hakuna mtu mwingine wao alikuwa ameipata. Petro alipopokea hiyo neema ilimfanya kuwa yeye ni rock,
Mwamba.
mwamba.
Oh yes.
Mwamba. Bwana akasema kuna kitu nitajenga, na kile kitu nitajenga, watu wale wanga wanabomoa vitu ambavyo vimejengwa hawataweza kubomoa kile nitaanzisha, kwa sababu mahali Mungu ameweka mkono wake hakuna mwanadamu anaweza kuharibu. Natangaza kuanzia leo, vile uliingia ule mlango, uliingia na mateso, uliingia na mashida, uliingia na magonjwa, uliingia na makezi, uliingia na machozi, uliingia umechoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ile neema utatoka nayo ni neema hata wewe hautaielewa.
Oh yes. Amen. Ndio, neema.
Si kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sema neema.
Neema.
Gusa mtu mwambie neema.
Neema.
Unajua au kustahili?
Yes.
Hata mimi sikustahili.
Yes.
Mungu akamtuma mwana wa kipekee.
Yes.
John 3:16.
Oh yes.
Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa kipekee aje afe msalabani
Ndio.
Yes.
ili mimi na wewe tuweze kuokolewa.
Amen.
Kwa neema.
Kwa neema ya Bwana.
Kwa neema.
Kwa neema.
Nikafanyika mhubiri kwa neema.
Kwa neema.
Kwa neema ukafanyika Mkristo.
Kwa neema.
Hiyo neema sasa inaenda kuinuka ikupeleke level nyingine. Ukijua kutunza hiyo neema, kuna vitu neema inajengaga.
Yes. Yes.
Yes.
Amen.
Kuna maisha neema inajengaga.
Ukweli.
Petro ameishi kuwa ni mvuvi wa samaki.
Yes.
Petro miaka yake yote amevua samaki, hajawahi kujisaidia.
Ndio. Yes.
Lakini Petro neema iliposhuka juu yake ilimwambia kuanzia leo samaki wananuka, nitakuletea watu ambao wako na kila kitu, na maisha ikabadilika.
Ndio. Yes.
Ninatangaza siku ya leo, kuna maisha ya mtu yananuka, kuna maisha ya mtu yako chini.
Yes.
Neema ya Jehova ikiingia kwako inakunyanyua. Ambia jirani yako utanyanyuliwa leo.
Utanyanyuliwa leo. Neema.
Hey!
Hey.
Unajua kuna watu wamekuona wanacheka sana.
Ndio.
Kuna watu wamekujua kwa nguo moja, wamekujua kwa kiatu moja, wamekujua kwa kuuza nyanya, kuuza vitunguu, kuzungusha mayai, ukikimbishwa na kanjo, ukikimbisha chipsi, ukiuza motura.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini leo neema ya Jehova inakutoa hapo, inakutoa hapo, inakutoa hapo.
Leo. Neema. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen. Neema.
Umejulikana kufulia watu manguo.
Ndio.
Nitasema, nitasema, nitasema.
Sema, sema,
Umejulikana kufanyia watu vibarua.
Ndio.
Umejulikana kufagia boma za watu.
Yes.
Umejulikana kutumatuma hapa na pale.
Ndio.
Natangaza kuna neema inakuja.
Neema.
Itakutoa hapo leo.
Yes.
Itakutoa hapo leo.
Ndio.
Na pale inakupeleka, watu wenu hawataelewa.
Yes. Ndio.
Walikuacha chini, watakuona juu.
Yes. Ndio.
Walikuacha chini, watakuona juu.
Yes.
Kwa sababu ya neema. Neema ya Bwana ikiwa ndani yako, neema ya Bwana ikiwa ndani yako, hata ukirogwa huwezi rogeka, hata ukipingwa huwezi pingika.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakienda kwa kafwere, uganga inakataa kufanya kazi sababu ya neema.
Yes. Ndio. Yes. Neema. Neema, neema.
Hey!
Neema.
Natangaza leo, utoke hapa na neema, upokee neema ya Bwana, neema ya maisha mengine.
Leo. Neema. Yes. Ndio.
Hayo maisha nimekataa, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kuogewa.
Yes. Ndio. Yes.
Watu wakifunga wanakufungia ili usiendelee.
Ndio. Yes. Ndio.
Watu wakipanda kwa milima wanaenda kuandika namba huko.
Yes. Ndio.
Natangaza neema ya Bwana ikiwa ndani yako.
Neema Yes.
Maombi mashafu haitafanya kazi.
Ndio. Yes.
Maombi mashafu haitakuweza.
Ndio.
Watafunga, wataomba, watakonda kuliko wishe.
Ndio. Ndio.
Neema inakuinua, neema inakupandisha, neema inakupanua.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Gusa mtu mwambie napokea neema leo.
Napokea neema leo.
Gusa huyo mwingine mwambie leo tunapokea neema.
Leo tunapokea neema. Ndio, neema.
Hey.
Eh,
Neema leo.
Asubuhi nilisema maisha ya kuama na nduthi hiyo tumekanzo.
Tumecancel.
Amen.
Eh, Tuko pamoja.
Si kama tuko pamoja. Maisha ya kufungia migamba ya kitanda, unafungia rotara hapo, unafungia kamatresi hapo, unashikilia meko hivi na sahani mbili na kijiko na kikombe
Yes. Ndio.
Na stove.
na kufuli kwa mfuko, ate unahama.
Ndio.
Hiyo maisha nimekataa.
Tumekataa.
Neema ya Jehova ikunyanyue leo.
Yes. Yes.
Neema ya Jehova ikujenge leo.
Ndio. Yes.
Neema ya Bwana ikujenge leo.
Ndio.
Nasema pokea neema ya kuendelea, Ajili.
Amen.
Neema, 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 neema. Hey!
Hey.
Ah,
Hey, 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 hey.
we tumevaa mtumba sana.
Amen.
Ayayaya.
Ukweli.
Tumekula kila kitu sana.
Ukweli.
Kuanzia leo hautakula kila kitu.
Yes.
Kuanzia leo utakula balanced diet.
Yes. Amen.
Sababu ya neema.
Neema.
Sababu ya neema.
I receive it.
Asha, asha, sikia.
I receive it.
Mumevaa mishipi sana.
Yes.
Mumedharauliwa sana.
Yes.
Kuanzia leo neema ya Jehova inua maisha yako.
Yes. Neema. Yes.
Neema ya Bwana.
I receive it.
Hey!
Hey. In Jesus' name.
Halo.
Hello.
Umesimamia harusi za watu vya kutosha.
Ukweli.
Ah.
Aya.
Umechangia watu pre-weddings za kutosha.
Hey.
Natangaza sasa.
Yes.
Kuanzia saa hii unapokea neema.
Yes. I receive it.
Unapokea neema.
I receive it.
Unapokea neema.
I receive it.
Neema hata wewe uingie kwa hiyo neti.
Yes. Yes.
Neema hata wewe uingie kwa hiyo gari.
Yes. Hey. Hey.
Haya.
Ay, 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 ay.
Hey.
Hey.
Neema. Hallelujah.
Halo.
Hello.
Hata wewe unaweza tokea juu ya gari pale wanatokea.
Ndio.
I receive it.
Unajua shida ni
Amen.
I can.
vile ukiangalia kule umetoka, unaona nyumba ya matope.
Amen. Yes.
Ndio.
Ukiangalia kule umetoka, umeona hakuna mtu ameipata neema.
Ndio. Yes.
Kwa kina Joshua Mungu hakuangalia hivyo.
Ndio.
Yes.
Joshua aliambiwa utatembea na Musa.
Amen. Yes.
Alipotembea na Musa, Joshua hakuwa anajua, lakini neema ya Jehova iliposhuka juu yake, Joshua akafanyika kiongozi wa kuongoza.
Ndio. Yes. Neema. Yes. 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 Yes.
Ninajua hata wewe unajiangalia.
Yes. Ndio.
Ndio. Ehe, sema, sema, sema daddy.
Amen. Amen.
Hey, hapa kuna watu
Hey.
Ehe.
hata ukiwatabiria milioni 1
Ndio.
Ndio.
anacheka, anaanguka,
Ni kweli, kweli.
Yes.
That is true.
anashindwa milioni inakaaje?
Ehe.
Ukweli.
Sikia, uhitaji kujua vile inakaa.
Nasikia. Ndio.
Ndio.
Neema itaileta.
Kwa jina la Yesu.
Neema.
Neema itaileta.
Kwa jina la Yesu.
Ni neema tu itaileta. Ni neema itakufungulia mlango.
Neema. Neema.
Ni neema itakupenyesha. Ni neema itakufanya utajenga.
Neema. Neema.
Ni neema.
Ni neema.
Neema. Oho.
Oh, yes.
Ukiulizwa vitu zinauzangwa pesa ngapi,
Ehe.
Ndio.
Ndio.
ile kitu unajua ya pesa mingi ni TV.
Yes.
Ndio.
Kuanzia leo neema inahama,
Neema.
Kwa jina la Yesu.
inakutoa hapo.
Yes.
Utajua gari inatokanga pesa ngapi, utajua mashamba inatokanga ngapi, utajua, utajua.
Amen. I receive it. I receive.
Haya, pokea.
Amen.
Hey, hey.
I receive it.
I receive it. Arabu.
Hey.
Napokea hiyo.
Umepewa lifti vya kutosha,
Ndio.
Ndio.
umesaidiwa vya kutosha.
Yes.
Kuanzia leo hata wewe na wewe na wewe, hata wewe, hata wewe unajidharau, hata wewe hauna jina ya kwenu, utapokea neema, itatembea na wewe.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Neema, neema.
Neema, neema.
Leo kuna kitu inasaliwa.
Ndio.
Leo kuna kitu utatoka nacho hapa.
Yes.
Watu wenu wamekutukana vya kutosha.
Ndio.
Wale mlisoma na wao, wakiulizwa habari zako wanajua wewe ni namba ya mwisho.
Yes. Ndio. Yes.
Wakiulizwa habari zako wanajua hujui kuandika vizuri.
Ndio. Yes.
Wakiulizwa habari zako wanajua wewe ni mshamba.
Ndio. Yes.
Wakiulizwa habari zako wanajua wewe ni mjinga.
Yes. Ndio.
Wakiulizwa habari ya geography wanasema hujui.
Yes. Ndio.
Wakiulizwa habari ya chemistry wanasema hujui.
Ndio. Yes.
Wakiulizwa habari ya biology kuhusu maisha yako wanasema hujui.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini Jehova akiulizwa anasema neema inashuka, neema inashuka.
Jehovah. Yes. Yes. Neema. Neema.
Pokea neema, pokea neema.
I receive it. I receive it.
Hallelujah.
Hey.
Amen. Ehe, neema.
Ah,
Aya Jesus.
Sema.
your classmates
Neema. Oh yes.
Yes.
wakiulizwa wanasema huyu alikuanga wa mwisho.
Yes. Ndio.
Hata ajui balance combination.
Lakini sasa sikia,
Yes.
Ndio.
Baba anabadilishana mambo.
Yes.
Oh yes.
Neema inakuja kukutoa hapo.
Ndio.
Ndio.
Ah, not by power, not by might, it is by the grace of God.
Yes. Ndio. Yes.
It is by the grace of God.
Ndio.
Receive it.
Amen.
Ay, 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 ay. Hey!
Hey.
Hey, hey.
Grace of God, grace.
Unajua
Yes.
hapa kuna mtu akiulizwa lori ya mchanga hutoka pesa ngapi, hata ajui.
Yes. Sijui.
Sikia, neema itakufanya utajua.
Kwa jina la Yesu.
Wewe utajua.
Kwa jina la Yesu.
Lori ya mawe hutoka pesa ngapi ujui.
Sijui.
Lakini neema itakufanya tu utajua.
Ndio.
Neema itakufanya utajua.
Yes.
Sababu marori zitafuatana, sitarudi nyuma, alafu sitainuka juu.
Ndio. Yes. Yes.
Zikimwaga mawe, inamwaga kokoto, inamwaga chuma, inamwaga simiti, yeah, inamwaga mabati, inamwaga madirisha, misumari.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Pokea.
I receive. Amen.
Unajua wale watu hawana neema hata kidogo.
Yes.
Hata saa hii nahubiri unakaa tu.
Ndio.
Wewe ile kitu unajua ni unga na mafuta na chumvi.
Ndio. Yes.
Na vile uchumi imepanda.
Yes.
Sikia, wachana na hiyo.
Yes.
Kuna neema inakuja kukunyanyua.
Amen.
Kuna neema inakuja kukunyanyua.
Amen.
Na kazi ya hii neema ni kukujenga.
Amen. Amen. Amen.
Si kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kazi ya hii neema ni kukujenga.
Amen.
Petro akaambiwa, sikia Petro, ninajua kuna watu walijenga wakabomolewa.
Yes.
Juu yako nitajenga kanisa.
Ndio. Yes.
Milango ya waganga, ya wachawi, ya manjini, ya kafwere, ya wale wanafunga kivito, wale wanafunga nyoka, wale wameandika vitu wakavicha huku, wakikaa tu wanasema uishe, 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 uishe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Natangaza neema.
Hey. Ay, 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 ay.
Neema inauanga nyoka, inaua kobe, inauanga panya, inauanga mende, inaua paka.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Inaua.
Ukipokea hii neema hautasikia paka tena wakisema wow.
Ukweli.
Hata unasikia paka ikikuuliza ukare murwaru.
Yes.
Na ni panya, paka. Paka imekosa adabu kabisa sababu hauna neema.
Yes.
Ukipokea neema hakuna paka itaongea karibu na area yako.
Amen.
Sababu neema hii inatangaza na inasema hakuna milango ya kuzimu, hakuna milango ya hofu, hakuna milango ya maadui itakayokuweza wewe.
Neema. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
We, alo, kama hii mafuta ni ile ile tu king ile anointing.
Amen. Hello.
Ile ilifungua milango mikubwa.
Yes.
Na ndio tulikupaka.
Ndio.
Sasa ondoa wasiwasi.
Kwa jina la Yesu.
Uondoe mashaka.
Kwa jina la Yesu.
Maana hiyo neema sasa inaenda ku make a way where it seems to be no way.
Ndio. Yes. Ndio.
Unaona hapo wanasema hakuna njia.
Yes.
Neema ikishuka inafukua fukua hivi, inasukuma sukuma, inasukuma sukuma.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Wale wameshikilia gari yako, shamba yako, neti ya harusi, mtoto wako, neema, neema.
Yes. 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 Yes.
Ay, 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 ay.
Hey, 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 hey.
Oh.
In Jesus mighty
Neema ikamfanya Petro akaachana na samaki.
name.
Petro akaanza kuambia gavana, piga Yesu makofi jana mazuri. Magavana wapige Yesu makofi. Petro akaanza kuambia watu wakubwa, Baba anakuja kuwakumbuka.
Amen.
Samaki hawakuwa wanaongea.
Ndio.
Mungu akaangalia kona Petro, wamekaa kwa bahari na samaki asiongei.
Yes. Ndio.
Ufuo wa bahari saa ingine unatisha.
Yes.
Dhoruba na miyumba, kuyumba yumba kule kwa mashua kuhatarisha maisha kule baharini.
Yes.
Baba akasema na huyu nitambadilishia.
Yes.
Natangaza kwenu leo Baba akubadilishie.
Amen.
Natangaza kwenu leo Baba akubadilishie.
I receive.
Natangaza kwenu leo Jehova akuangalie na jicho la huruma.
I receive. Kwa jina la Yesu. I receive.
Haleluya.
Ah.
Hey!
Amen.
Angalia vile neema inafanyanga kazi.
Yes.
Siku ile Petro wanafua samaki.
Ndio.
Sio Petro peke yao walikuwa na mashua.
Ndio.
Kulikuwa na mashua nyingi sana. Kulikuwa na wavuvi wengi sana.
Wengi.
Kulikuwa na nahodha wengi sana.
Wengi.
Lakini neema ikamwambia Yesu, hawa wajamaa hawa wanaweza fanya kazi yako.
Yes.
Angalia, wamefua samaki na hakuna kitu wamepata, na kuliko waende kulala wanaosha neti. Alo, neema hii hawa watu wakiipokea wanaweza fanya kazi na njia kubwa sana.
Neema.
Sasa Petro na ile timu yake walichaguliwa katikati ya mashua nyingi. Sikia, kuna watu wengi, lakini wewe ndiye Mungu atachagua.
Yes. Amen. Amen.
Kama unaamini, shout and big amen.
Amen.
Natangaza ni wewe Mungu atachagua.
Amen.
Unajua wengine hapa ile mambo wamefanya fanya huko nyuma, wakikumbuka ile mambo wamefanya wanasema neema iwezi kunisaidia. Hata Petro alikuwa amekwisha kata askari sikio wa, na Yesu akaokota na akarudisha.
Yes. Amen.
Lakini siku ile ilipofika, Yesu akamwambia ile mambo ya kunikana, ile ya kukata askari masikio sina hiyo, nimekuja kukuambia we mjamaa Petro, nitajenga kanisa juu yako.
Yes.
Hao wauaji hawataliweza, hao hawataweza kanisa.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Petro kutoka hiyo siku vile alikuwa anaulizwa unamjua huyu ni nani?
Yes. Yes.
Alikuwa anasema hapana.
Ndio.
Alipopokea hiyo neema, alipoulizwa habari za Yesu, alisema ninamjua na huyo ndiye ninatangaza.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hata Petro alipowekwa gerezani alisema Yesu ni Bwana.
Yes. Yesu ni Mungu.
Wakachapa wakaambiwa msihubiri habari za Yesu tena.
Ndio.
Wakasema ya, tumetandikwa, tunasikia uchungu sana, lakini ile neema tuko nayo tukilinganisha na viboko, neema bado ni kubwa.
Ndio. Yes.
Bado Yesu ni Bwana.
Ndio.
Haya, haya, haya.
Amen.
Hii neema inataka hata ukipitia majaribu unasema haya majaribu kulinganisha na hii neema, bado Yesu ni Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Unajua kuna mtu kanjo itokee hivi ichukue tu vitu kutoka hapo unasema hakuna Mungu. Kama Mungu yuko angeniokoa. Wacha nikwambie, hata kukitokea nini, hiyo majaribu na changamoto hasiwezi linganishwa na neema ya Bwana.
Yes.
Haiwezi linganishwa na neema ya Bwana.
Ndio.
Haiwezi linganishwa.
Yes.
Yule Petro alikuwa anaulizwa na kijakasi, kabinti kandogo tu kalipita kakiwekea watu kawa, kakasema na huyu jamaa si walikuwa na, akasema we hiyo mambo sijui, na akaama area hiyo akaenda kona nyingine. Anakaa hapo jamaa mwingine anapita anasema bila shaka huyu jamaa vile amevaa na Yesu wako hivi, unamjua? Akasema tu wallahi Mungu mmoja, we sijui hiyo mambo. Akaenda kona nyingine, anajaribu sasa kujitia moyo area nyingine. Akaambiwa wewe, wakati tumeona ukitembea kutoka pale kukuja hapa, tumeona unatembea kama Yesu. Akasema wallahi hiyo mambo mnaniwekea hata simjui ni wapi. Jogoo ikasema kuku. Akakumbuka nilikuwa nimeambiwa nitamukana na unabii imetimia, kwa sababu mjamaa alikuwa hana neema, alikuwa hajapewa neema.
Yes.
Lakini siku ile Yesu amekufa na Yesu amefufuka, anampatia Petro neema.
Ndio. Ndio. Yes.
Petro akiulizwa hapo anasema mlimuua, akakufa, akafufuka.
Hey. Yes. Ndio.
Huyo ndiye anatangaza.
Yes.
Hata siku ile Petro na yeye alishikwa akawekwa gerezani, alilala bila wasiwasi,
Yes. Yes. Ndio. Yes.
maana alikuwa anajua mwenye neema.
Mwenye neema.
Alikuwa amepita Israel, mwenye neema.
Ndio. Yes.
Hata mkiniua alipitia hapo.
Ndio.
Wakamwambia sasa, Petro, tutakusulubisha kama huyu Yesu wako.
Amen.
Akawaambia huyu wangu alikuwa mkubwa, msiniweke kichwa hivyo, mniweke kichwa chini miguu juu, sababu neema imemtawala, aoni haya tena.
Yes. Ndio. Yes.
Sikia, neema ya Mungu ikiingia ndani yako utaacha maswali maswali.
Amen. Ndio. Amen.
Nitaolewa lini? Hai.
Yes.
Neema ikiingia, neema inafurutanga mjamaa akiwa South Africa. Neema inamfuta, inamwambia KQ KQ 27 Kenya, Nairobi Airport.
Namvuta.
Anashuka hapo, inamwambia not yet Meru County, county number 12, kuja kuja. Anafika Meru County. Neema inamwambia not enough, Control, control. Jesus Winner Nkubu. Karibu na kiwanja ya Shaban Grounds.
Yes.
Haya ya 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 ya.
Yes.
Neema ya Mungu itasababisha utaonekana.
Amen.
Neema ya Mungu ukituma onda zingine zikikataliwa yako itapita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Neema ya Mungu ikiwa ndani yako, ukituma application za wengine zikikataliwa yako itapenya.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Sema nitaingia, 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 nitaingia. Haleluya.
Amen.
Hey,
Neema.
Neema ya Mungu.
neema.
Yes.
Neema.
Wacha nikwambie, ukiwa na neema ya Mungu, sisemi kujipondoa ni mbaya, ni mzuri sana.
Ndio.
Lakini ukiwa na neema inasababishaka mjamaa aoni pimpo. Mjamaa anakuja kuliko aone pimpo, anaanza kusema ninakufaga nikikukosa.
Ndio.
Mpaka unashindwa anazikangwa lini? Na hujawahi sikia mazishi. Kila saa anasema anakufanga sababu neema iko ndani yako. Natangaza upokee hiyo neema.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo neema utoke nayo hapa.
Ndio.
Neema ukiendea vitu kwa shamba, ukiweka kwa soko, wateja wakikuja kwa soko wanaambiwa sikiseni, ni kwa ule mama, ni kwa ule mjamaa.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Aliwekwa nyuma lakini ni hapo. Aliwekwa backstreet lakini ni hapo.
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 Hey!
Hey.
Tumeipatana na mjamaa mmoja akaniambia nimupeleke kwa akina msichana. Nakwambia tulienda. Tukaenda tukafika mahali tukaacha gari. Akaniambia lock mzuri. Sasa sikujiuliza kwa nini ananiambia ni lock mzuri. Tukaenda. Tukaanza vichorochoro. Hata tukafika mahali tunaruka mawe. Hata nali kwa akina msichana tunaenda. Na kasichana kako hapo kanajua njia. Kanatumia ruka hapa mzuri. Chunga hapo. Sababu neema iko ndani yake. Jamaa haoni mawe, jamaa anaona neema iliyo ndani ya binti.
Ndio. Yes. Hey! Woo!
Yaani kwao hata punda iwezi pandisha mawe, maji.
Ukweli.
Punda iwezi pandisha maji, itapanda vipi?
Yes.
Lakini neema imefunika mjamaa macho.
Neema. Ndio.
Haoni hizo changamoto, anakufia kaka.
Yes.
Why Jehova? Natangaza utoke na hiyo neema hapa leo.
Amen.
Hiyo neema ya Jehova.
I see it.
Neema ikiwa ndani yako, mtasimama mahali mkiuliza kazi, mwenye ataambiwa enda lete watu wawili, atakuja atakuchagua ukiwa wa kwanza na achague mwingine, au wengine waambiwe kuja kesho.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Pokea hiyo neema.
I receive.
Hey, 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 hey. Soma, soma, soma Mhubiri baba. Mhubiri 6 mstari wa 8. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Ulianza na machozi, ulianza na kilio, ulianza na kukataliwa, ulianza na kufukuzwa,
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
ulianza na kuaibishwa, ulianza na kunyang'anywa, ulianza na kufanyiwa ukonman, ulianza kushungushwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Neema ya Jehova ikishuka leo,
Neema.
Ndio.
heri mwisho wa jambo.
Yes.
Yes. Mhubiri 7 mstari wa 8.
Soma kama baba yako Bwana.
Maandiko inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Inasema vipi? Thank you. Heri mwisho wa neno.
Yes.
Kuna neno likuja la kukutesa, la kushindwa.
Ndio. Yes.
Huwezi pata visa, huwezi pata pasipoti, huwezi ingia hiyo nchi.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa heri mwisho wa neno.
Kweli.
Siku na mahali uliuliza upewe duka ya kuweka biashara, ukaambiwa hakuna. Sasa hiyo ilikuwa ni mwanzo. Sasa tuko mwisho, utaitwa tena.
Amen.
Ni wewe utaitwa.
Amen.
Wacha kuangalia neighbor. Mimi naongea na wewe. Naongea na wewe.
Amen.
Sasa kwa nini unaangalia nyuma?
Amen.
Unaona sababu hujiamini. Nasema ni wewe. Ni wewe. Ni wewe tu.
Yes. I see.
Mimi nilisema ubarikiwe, ununue gari, wewe endesha, weka jamu kwa barabara.
Amen.
Weka elo huko nyuma, endesha hivi kama
Amen.
wapige honi, wakuite fala, wewe usiwaangalie. Wengine wanaendesha za kuomba.
Yes.
Yako ni yako. We concentrate.
Amen. Ndio.
Wachana na kelele ya chura.
Ndio.
Wewe twende. Chukua gari yako, weka namba 1, weka namba 2, weka namba 3.
Amen. Ndio. Yes.
Hallelujah, weka namba 4.
Yes.
Rika robo seka, weka 5.
Ndio.
5 ikipawa kariketa.
Yes.
Twende sasa, kanyaga mafuta. Ayayayayaya.
Ndio.
Sasa ni nini hiyo pasa anasema? Hiyo inaitangwa word of knowledge.
Oh God. Amen.
Wale wanaamini wamepokea.
Amen.
Hata mimi siku moja niliambiwa kurumisha, nikagurumisha upepo tu kwa kiti hivi. Chongeonge, na nikasema chongeonge. Inaanzanga hivyo.
Ukweli. Eh.
Masomo ikuruhusu kukubali hiyo, lakini imani na neema inatukubali.
Ukweli. Ukweli.
Wewe uone dada anaitwa Esther. Wengine wanavaa mpaka kitu Kalisongo. Wanapita, mkubwa anasema huyo ni Kalisongo apite, hapana. Mwingine anapita. Naangalia hivi. Amelamba rendi. Mfalme Ahasuero anasema huyo ninamuogopa asinikule roho. Huyo anapita. Mwingine anakuja anatembea hivi. Mfalme anasema hiyo mikono iweze pika chapo, huyo apite. Mwingine anakuja na walking style. Mfalme anasema huyo amekatika spinal cord, hapana. Wewe tembea vile Mungu amekuumba.
Ndio.
Wacha kubadilisha na usiongezee vitu ya China huku.
Yes.
Usiongeze mavitu hauna.
Ndio.
Alo.
Yes.
Kaa vile Baba amekuumba.
Ndio.
Kaa nacha inaitwa na natural. Akatokea dada mmoja aliyeitwa Esther.
Yes.
Neema ya Mungu ilikuwa ndani yake.
Yes.
Esther alipotembea, mfalme akasimama.
Yes.
Akaambia waimbaji, hold on. Akaambia wanajeshi, ngojea. Huyo ni nani? Akaambiwa ni Esther.
Wow.
Akasema huyo amesababisha roho yangu karibu ipatwe na mshtuko.
Ndio.
Huyo ndiye ninataka.
Wow. Rakaza.
Neema, neema. Ay.
Neema. Wow.
Neema.
Neema.
Unajua neema inafanyanga mambo huwezi fanya. Neema itasababisha utajenga nyumba ya mawe. Wacha hizo za mbao na matope.
Ndio.
Neema ikishuka juu yako. Haleluya.
Amen.
Kutangulia sio kufika.
Yes.
Kuna watu wako mbele yako.
Ndio.
Kuna watu wenu wamebarikiwa ni sawa.
Yes.
Lakini wewe wacha barikiwe, wabarikiwe kwanza, sababu baraka zako sio kama zao.
Ndio. Amen.
Nikwambie kitu. Wakati nilianza kuhubiri, nikawa nahubiri, nikawa nahubiri, nikawa naomba sana. Naambia Mungu nibariki angalau nijenge kanyumba. Nitoke kale kanyumba kakutairiwa kale kandoo. Haleluya. Kuliko Mungu anibariki, alianza kubariki my cousins. Wakaanza kupandisha kozi 3 4, wanaweka mbao. Unasikia huyu amejenga ya mabati 16, mwingine amejenga ya mabati 21. Mpaka siku moja nikauliza Mungu, si hao majamaa wanakunywa chang'aa na mimi niliacha chang'aa? Mungu hakuniambia. Nikauliza Mungu, sio mjamaa hata wewe unajua si mtu mzuri, hata hako na mpango mahali na mimi niliacha mpango sasa. Mungu hakuna kitu aliongea. Kuliko ongea akampatia nduthi. Hai. Nikamuona hata na nduthi. Hai. Nikauliza, kwani maombi yangu inakwama wapi? Kidogo kidogo nikakutana na mwingine na nduthi. Kidogo kidogo nikakutana na mwingine na tuktuk. Ai. Nikakuja nikaambia Mungu, tuelezane ukweli. Hapa tuelezane ukweli hii mambo. Hakuna kitu Mungu aliniambia. Kuliko Mungu aniambie kitu, mwingine akakuja akajenga ya mawe ya rumu 2. Na mimi niko hapo kanisani. Trosa tena kulegeza, kufunga, Baba unastahili. Uinuliwe mfalme, na ngoja neema yako. Na mungoja baba yangu, na mungoja baba yangu. Akuji, kumbe anabariki hawa watu wetu tu, anaendelea kuwabariki tu, anaendelea kuwabariki. Siku moja nikiwa nimelala akaniletea wote, akaniambia nilitangulia kubariki hawa ndio nikikubariki wasikusumbue. Haleluya.
Amen.
Kidogo kidogo nikajenga, kidogo kidogo nikanunua gari. Ile nyumba nilijenga hakuna mwenye amejenga.
Ah, rakazaka. Amen.
Hakuna. Nikaweka geti kubwa na nikaweka stima. I was the first person to apply Kenya Power in that area. Wewe acha kucheza na Mungu wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kukuja, tuchanjie, tuwekee kwa mo. Nikajua ukweli Mungu kuna kitu alikuwa naye.
Yes.
Kama wanaomba moto sahihi ya kuchanji, na kama hawangekuwa wamejenga, si wangekuwa wananiambia juu unakaaga town, si utupee hapa tulalage.
Ndio. Yes.
Wacha nikwambie, ukiona watu wenu wanabarikiwa usinungunike.
Ndio.
Shukuru Mungu maana baraka yako inatayarishwa.
Yes.
Na yako ile inakuja ni kubwa kubwa.
Amen.
Hey!
Hey.
Hata kuna washirika hapa tuko na wao hapa. Wewe unaona ni kama Mungu alikusahau. Wageni wanakuja wanabarikiwa, unaachwa.
Ndio.
Wewe wacha haraka.
Yes.
Baraka yako Jehova anatayarisha.
Amen.
Hey!
Hey.
Hello?
Hello.
Esther akatokea. Mfalme akasema kila kitu isimame. Huyo karibu roho isimame. Unaitwa nani? Maisha ikabadilika.
Ukweli.
Maandiko imesema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Kuliko mwanzo.
Unaweza anzia na mashida.
Yes.
Hata wewe kumbuka vile ulianza town ulipotokea town.
Ukweli.
Wengine tulilala chini. Wengine ulilalia kwa kitanda.
Niko hapa. Amen.
Umegongelea hata kwa ukuta ya mbao.
Yes.
Kama ilikuwa ingine ilikuwa yangu.
Ndio.
Wewe hujaiona kitanda imeshikanishwa na ukuta? Mguu imevunjika. Unanyorosha pande hiyo. Kaa unagongea mgamba kwa ukuta. Yes. So siku ya kuama ndio hiyo kitanda itang'olewa. Kwa hivyo hakuna kuosha huko chini, tuna survive by the grace of God. Eh? Wewe umewahi toboa mkebe ya rangi? Kutoboa mkebe ya rangi na uweke makaa. Alafu uwekele na upike nayo. Umeitoboa mkebe ya cowboy ya Blue Band uweke makaa na uchome nywe. Sahi au chomangi. Neema inakujanga ikibadilisha. So ukiona neema inabadilisha, wacha kuangalia ile haijatendeka, angalia kile Baba ametenda, umshukuru, ungoje anakuja kutenda kingine.
Ndio. Amen.
Praise God.
Amen.
Ukiona umesimama na kazi ya Mungu na mambo yako inaharibika, ujue hiyo kazi unafanya inaumiza shetani.
Yes. Amen.
Na ukiona unatoa shetani atishiki, ujue hiyo matoleo haijamgusa Mungu.
Ukweli.
Matoleo yenye imemgusa Mungu mpaka shetani atasikia wivu.
Ukweli.
Na akisikia wivu atareact.
Yes.
Na akireact ndio roho yako ipimwe. Sasa mimi Mungu kwa nini nilitoa? Alafu hii ikatokea. Kwa nini nilifanya hii? Alafu hii ikafanyika. Kwa nini nilifanya hii? Then hii ikaharibika. Maandiko inasema shukuru Mungu, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Kwa jambo mwanzo.
Mimi natangaza leo neema ya Mungu ikuelekee leo.
Amen.
Umeishi kutegemea neema za wengine.
Ndio.
Si kuna mtu anakutumianga ka kitu?
Yes.
Haki hata wewe unaweza kuwatumia.
Kwa jina la Yesu.
Hata wewe unaweza kuwatumia.
Kwa jina la Yesu.
Wacha kutegemea tu yule atatuma pesa ingie kwako wrong number. Pana, pana. Enough is enough.
Amen.
Mungu atakuletea watu, atakujulishana na watu.
Amen.
Hivi. Hautakuwa unapokea pesa ya wenyewe.
I receive it.
Ara unaharakisha kutoa.
Ndio.
Hapana. Yako inakuja.
Amen.
Zako zinakuja.
Amen.
Zako zinakuja.
Amen.
Eri mwisho. Mwisho wako ndio huu sasa wa kubarikiwa.
Yes. Ndio.
Mara ya kwanza ilikuwa ni aibu.
Ndio.
Mara ya pili ni heshima.
Yes.
Mara ya kwanza ilikuwa ni kuachwa.
Ndio.
Mara ya pili anarudi tena.
Yes.
Hata ameshikwa na mpango. Hata sisi tunapanga.
Amen.
Alishikwa na kampango wa kando. Hata sisi tunapanga.
Kwa jina la Yesu.
Na si rahisi, ukweli kuna kitu nimefanya research. Si rahisi upate mtu mkubwa ameteka mzee wa wenyewe.
Kweli.
Si ni kweli? Wanatekangwa na ni tunjimbi ama kawanujimbi. Kawanujimbi kanasababisha mzee ako na kitabu anapotea mbele ya kwake. Anaingia kwa wenyewe na akiwa na nyama kilo moja. Kanasababisha mzee mzima anaruka ukuta. Hey. Shikilia hiyo. Wanuchimbi usicheze nayo.
Lakini ile neema inaenda kushuka leo ni zaidi ya 1 GB.
Kwa jina la Amen.
Yesu Kristo ni zaidi kuliko 1 GB.
Yes. Yes.
Uko na ripoti imekutisha.
Yes.
Yesu ni zaidi kuliko hiyo ripoti.
Hey.
Umeambiwa utaenda operation.
Yes.
Usiogope.
Amen.
Yesu ni zaidi. Hey!
Amen.
Yesu ni zaidi.
Nisaidie.
Nasema Yesu ni zaidi.
Nisaidie.
Ni zaidi kuliko hiyo.
Nisaidie.
Paul, Yesu ni zaidi.
Nisaidie.
Ni zaidi kuliko hiyo.
Nisaidie.
Wewe hujaiomba. Siku nyingine tumeomba hapa. Siku tumeomba, tukaomba, tukaitisha miujiza, tukaitisha miujiza, tukaitisha miujiza, tukaitisha, tukaitisha, tukaitisha. Miujiza ikakaa ni kama isiki. Na tukaenda shughuli. Na tukaendelea. Kidogo kidogo tukiwa kwa shughuli tu za kawaida, kakimbia mahali nikaombea mtu hospitali, kapita mahali pengine hapo. Nikiwa narudi nikapigiwa simu, nikaulizwa uko wapi? Nikasema niko area fulani. Uko church? Ah, lakini ninakuja. Kidogo kidogo muujiza pa. Yaani ile siku hiyo yenye siombei muujiza ndio muujiza inakuja. Kuna kitu umeiombea na kinaonekana akijafika.
Amen.
Kinakuja sasa.
Amen.
Maana neema ndio inaenda kuleta.
Amen.
Ukienda kuleta wewe, kuna milango huwezi funguliwa na huwezi ingia.
Amen.
Lakini neema hata ionekanagi. Naweza ingia. Unaona kale kashimo tuna ingiza kifunguo hivi. Neema inaingilia hapo na inaingia huko ndani.
Amen.
Ina access kila kitu na inatoka inakuletea. Sasa mahali milango imekukataa, neema ya Mungu itaenda itaongea na hiyo milango.
Amen.
Ukifika tu milango inakufungukia.
Amen.
Ikiwa unahitaji hiyo neema, simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana nipe neema. Ile mbele za Bwana mwambie Bwana Yesu nahitaji neema yako. Mwambie Baba nahitaji neema yako. Mwambie sitoki bila wewe, nahitaji neema yako. Somebody pray, mwambie Baba unastahili.
Baba yetu, neema, neema, neema Bwana, neema yako Mungu mwenye nguvu na uwezo, neema yako Bwana mabwana itawale katika maisha yetu.
Rika santa rababozeke. Repe shekere korineta rivae. Rimazanda rababoko zote.
Bwana mabwana Mungu mwenye nguvu na uwezo, Baba tunahitaji kuonekana Bwana Jehova, tunahitaji kuonekana Mtakatifu Yesu.
Rebe shekere ketelebe konzaya. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana unahitaji neema.
Kuna watu walitangulia Bwana wa majeshi, kuna watu walitangulia kufanya mambo, kuna
Mwambie Yesu akupe neema. Mwambie Yesu akupe neema.
Tunahitaji neema yako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji neema yako.
watu walitangulia kujenga manyumba, kuna watu walitangulia kununua magari, kuna watu walitangulia kununua mashamba, kuna watu walitangulia Mtakatifu Bwana wa mabwana Yesu Mungu mwenye nguvu, na wakaishi maisha mazuri.
Maandiko inasema ya kwamba neema yako inatombeba Mungu anafika salama Jehova Ngai. Neema yako itutawale, neema yako ikatuponye, neema yako itufungue, neema yako ituweke huru, neema yako itutakaze kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu walitangulia kuvaa vizuri, kuna watu walitangulia kukula vizuri, kuna watu walitangulia Bwana wa mabwana, na sasa Mwenyezi Mungu wanaonekana wakiwa na mambo mazuri Bwana mabwana, kwa jina la Mungu mwenye nguvu na uwezo.
Roporiketa neema yako Mwokozi, neema yako yapendeza, neema yako ikainue,
Lakini neema ile tunaenda kupokea siku ya leo, neema ile tunaenda kupokea siku ya leo
Mwambie Bwana Yesu akupe
Baba neema
Bwana,
neema.
yako na
Mwambie
neema yako
biashara
Jehova akupe neema.
Bwana siku ya leo inaenda
hapa, neema yako
Mwambie Baba akupe neema.
kutunyanyua Bwana kwa haya maisha, inaenda
ikafungue leo
Pia neema ya Bwana itawale.
kutunyanyua kwa haya maisha, inaenda kutunyanyua kwa haya maisha.
Pia neema ya Bwana itawale.
tawala Mwokozi,
Neema
Pia Bwana neema yako
neema yako
ikatunyanyua kwa jina la Yesu, neema ikatunyanyua Bwana wa mabwana.
itawale. Mwambie Bwana Yesu neema yako ishuke.
Kwa haya maisha tunaishi ya
Mwambie Yesu nahitaji hiyo
neema
mateso, kwa haya
neema
yako itawale
maisha tunaishi ya kurudi na nyuma.
katika jina la Yesu.
Baba, neema yako, neema yako, neema yako inatunyanyua kwanza kwa jina la Baba.
Baba nahitaji neema. Jehova nahitaji neema. Mungu wetu tunahitaji neema.
Neema ikatukomboe Bwana, neema ikatufungua Jehova, neema ikatupatie afya, neema
Bwana tunahitaji neema yako. Mesia tunahitaji neema yako. Baba
neema yako Bwana
ikatupatie afya nzuri, neema
tunahitaji neema yako.
Jehova Ngai,
Mfalme
ikatupatie
ukafanya
tunahitaji
kibali, neema ikatupatie
application zako Baba
hiyo neema yako Mungu.
heri
Hiyo neema yako Jehova.
zikubariki kwa jina la Yesu Kristo.
kuliko mwanzo.
Neema yako
Kuna
Hiyo neema
Bwana
watu walianza
yako Baba.
ikaponye mgonjwa,
vizuri Bwana wa mabwana, kwa
Hiyo neema yako Jehova.
neema yako Baba
jina la Yesu,
Hiyo neema naitolea sadaka.
Mtakatifu
Hiyo neema yako
kuteseka kwa jina la Bwana.
ikafungue
linaye
Watu walianza
Baba
ribazaka rababo
vizuri, lakini kumaliza kwao
neema yako Jehova,
rovozekerekozete
ikawa ni shida
neema yako Baba
jekelineta riveri
Bwana Yesu. Kumbe tulianza na
ikokoa, neema
rimazika ya
mazito,
yako
mazanzoro
tunaomba tukamaliza Bwana.
Bwana
nonomotekoendezekwele
Hata sasa Mwenyezi Mungu,
neema
repezika rarabozaya repezekerineta rivae katika jina la Yesu
kuna watu tulizaliwa na wao, lakini Mwenyezi Mungu wamejenga. Kuna watu tulizaliwa na wao na wamejenga Mungu na wamejenga mashamba.
uliye Baba na Bwana na Mwokozi, tumeomba na kuamini.
Yes.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako, funga macho yako dakika moja tu. Tafakari wema wa Bwana. Anza kutafakari jinsi wema wa Mungu ulivyo mwingi. Thank you Jesus. Naomba neema ya Mungu ikulenge siku ya leo. Neema ya Mungu ikulenge. Neema ya Mungu ilenge maisha yako. Neema ya Mungu ilenge maisha yako. Neema ya Mungu ilenge kazi yako. Inua tu mikono yako tu. Nikisema tu nasema amina. Neema ya Mungu ilenge kile kimekukataa kikukubali kuanzia leo.
Amen.
Neema ya Mungu ilenge ile ofisi unafanya upate promotion.
Amen.
Neema ya Mungu ilenge familia yako iwe familia kila mmoja ambaye atakayeiona au kujua familia yako au anasema heri nyumba yako maana imebarikiwa.
Amen.
Au anasema heri nyumba yako maana iko na amani.
Ndiyo Yesu.
Au anasema heri nyumba yako maana hiyo nyumba iko na wacha Mungu.
Amen.
Thank you Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Thank you Father.
Thank you, mighty.
Neema ya Mungu ikiingia ndani yako, hata dhambi hautatamani tena, maana hiyo neema inateketeza misipsi yote ya dhambi, na hiyo neema inakuja inakuokoa.
Yes. Yes. Ndiyo. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Oh Jesus.